Afisa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally yuko hapa TFF, ametoka kusikiliza kesi yake ambayo aliitiwa hapa TFF, kamati ya maadili. Nini haswa kilikwenda kujiri huko ndani? Bila shaka atakwenda kufunguka. Kama unavyoona yuko hapa akizungumza na mwanasheria wake mawili matatu mara tu baada ya kutoka huko ndani. Lakini pia kwa mbali kabisa tunamuona Ali Shaabani Kamwe naye akiwa yuko pale anazungumza na CEO wa klabu ya Young Africans, lakini pia mwanasheria wake naye yuko naye hapo. Nini haswa kimekwenda kujiri huko ndani? Mimi na wewe hatufahamu, lakini bila shaka wao watafunguka ni nini kilikuwa kinaendelea huko ndani. Kama unavyoona, tulizungumza mwanzo kwamba walipokuwa wakifika hapa, lakini pia sasa tunaona shughuli imekwenda kumalizika. Watakwenda kuzungumza nini kufuatia tukio hilo? Kitu gani kimekwenda kujiri ndani? Na
Subirini iftari.
Wapi hata jamani?
Mwanasheria yangu mnamwacha wapi?
mwanasheria tunamwacha.
Atatia neno baadaye.
Semeni mnakaa wapi?
Anawacha?
Mnakuwa mna nani?
Sasa mnasukumana, mko wachache tu mnasukumana tena hivyo makameramani bwana.
Hapo hapo hapo.
Ah.
Edi, umewasha mic?
Nimewasha ndio.
Sasa semaji, umetoka kusikiliza kamati ya maadili kile ambacho walikuita. Watanzania wanatamani kufahamu imekwendaje na nini ambacho uliitiwa hasa na maamuzi yapi yamefikiwa.
Imekwendaje? Maamuzi yaliyofikiwa yote hayapo kwenye maeneo yangu ya kuzungumza. Nachoweza kukiri na kuthibitisha ni kwamba nilipokea wito kutoka kamati ya maadili ikinihitaji kufika hapa kwenye kamati ya maadili kwa ajili ya kusikiliza shauri langu ama kesi yangu ambayo nimeshtakiwa na klabu ya Yanga, na kesi yenyewe inasema ya kwamba kwenye mkutano wangu wa uzinduzi wa tawi pale Mbagala Chamazi nilitoa sentesi ambayo inasema adui namba 1 wa Simba ni Yanga na namba 2 ni Singida. Kwa hiyo wao wamechukua hiyo kuwa ndiyo kesi, na ipo tafsiri ya wao ambayo wametafsiri maneno hayo na kawaileta kwenye kamati ya maadili, na leo kamati ya maadili imetusikiliza pande zote mbili, kila mmoja amewasilisha ushahidi wake. Kwa hiyo tunachosubiri sasa ni kamati kukaa na kupitia mawasilisho ya pande zote mbili, na baada hapo watoe hukumu kulingana na kanuni na sheria na miongozo ya mpira wa miguu. Hicho ndicho ambacho nipo kwenye capacity ya kuzungumza, lakini zaidi ya hapo siwezi kusema kitu kingine chochote kwa sababu kesi bado ipo kwenye kamati husika.
Kwa namna gani hii inakuathiri, lakini pia inakujenga
Unapoleta kwa namna gani nyingine yoyote, maanake sasa nataka nianze kufungisha.
wewe binafsi kwa namna gani pengine inakufunza katika majukumu yako ya hapo mbeleni?
Tusubiri hukumu itoke, tutakuwa kwenye nafasi ya kuzungumza, lakini kwa sasa siwezi kusema chochote.
Sasa ulipata nafasi labda ya kuomba radhi kwenye kauli hiyo ambayo imeleta taharuki?
Sasa wewe unataka nielezee proceedings, yani nizungumzie kilichoendelea kwenye mahakama yetu. Tusubiri muda, tutapata hukumu na baada hapo tutazungumza kiundani zaidi.
Okay. Kuelekea dabi bado haiwezi kukuathiri kwa namna moja ama nyingine. Maandalizi yataendelea kama yanavyotakiwa.
Shida yenu mnataka mlazimishe mpate dakika 8 za YouTube, si ndio? Sasa hamwezi kuzipata dakika 8, haiwezekani.
Bumba bumba leo semaje?
Cha kuwasaidia ndio maana nimepaki gari mbali ili nitembee hapa taratibu nirekodi mpate dakika 8.
Bumba bumba.
Sawa bana?
Kamati imetoa tarehe halisi ya hukumu.
Hapana, hapana, hapana.
Pengine uzungumze basi hata na mashabiki ambao wanatamani kusikia neno kutoka kwako, labda wana wasiwasi wote.
Muktadha sio. Hapa ni mahakamani. Tutazungumza kwenye eneo husika.
Wanasubiri kwa wana Simba wanasubiri semaji unazungumza nini?
Tutafutane kesho kutwa. Hapa tuko mahakamani.
Ahmed, kulikuwa kuna hofu labda ili shauri inaweza kusababisha labda kupelekea kufungiwa labda kwa muda fulani. Hakuna hofu kama hiyo ambayo umeipata labda kwa ndani ya mwezi?
Wewe unataka nizungumzie hukumu Diego? Tusubiri tu hukumu itatoka basi kila mtu atapata haki yake.
Semaji, hii inaweza ikawa kama imechangia kupoza kwenye kwa dabi.
Hapana we. Derby ina moto wake mzee. Ile ni mechi ya kihistoria. Ni mechi imeanza kuchezwa hapa uwanja huu, Ipigwa hapa Simba na Yanga hapa uwanja wa Karume.
Kumbe imepigwa.
Ikahamia uwanja wa Bibi, shamba la Bibi, uwanja wa Uhuru, zamani uwanja wa Taifa, ndio sasa hizi Benjamin. Kwa hiyo ni mechi ambayo ina historia na nchi hii, haiwezi kuathirika na tukio jingine lolote lile. Utamu wa derby unabaki pale pale.
Hii haisumbui maana kutoka honeymoon kila saa unatoka unarudi unatoka unarudi.
Isikusumbue, isikusumbue, haisumbui. Derby, utamu wa derby haupimiki.
Kwa honeymoon unatoka lini?
Bado.
Bado.
Kuanzia kesho.
Kwanza kesho.
Promo imekuwa ndogo kidogo. Promo imekuwa ndogo kidogo.
Ah, wewe utakufuatilia. Wewe unashinda hapa, shida yako nyinyi mnashinda hapa. Piteni kwenye vijiwe mzungumze na wanasimba huko.
Usije mahakamani.
Sasa nyinyi mnashinda mahakamani afu mnazungumzia nini? Shindeni kwenye vijiwe. Huko watu wamechachamaa huko kwenye
Volcano anafanya mazoezi, anapanda milima.
Mtafuteni kesho tuzungumze mambo.
Sawa, tembea tu.
Taratibu.
Saumu inaenda lakini.
Ili mpate dakika 8 hapa.
Saumu vipi?
Shida ya YouTube bwana na yeye. Somo inaenda vizuri, namshukuru Mungu.
Kusikiliza shauri ngapi?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Viungo vinapanda shehe. Viungo vinapanda.
Lazima mshukuru Mungu.
Viungo vinapanda.
Vinapanda, vinapanda. Leo ya ngapi? Ya 10 na ngapi?
Ya 10.
Ya 4. Niende mdogo mdogo eh? Dakika 3. Tutajaza kweli?
Mwendo wa kibwana harusi.
Msifie basi sasa Mpanzu kidogo.
Volcano. Nitaizungumzia tu.
Sifie basi hata Mpanzu kidogo.
Ngoja tutoke mahakamani. Hata hivyo nimewafanyia fair tu.
Sana. Kiungwana.
Ningetoka pale buyu mzee.
Kimya kimya.
Kwa sababu hapa hautakiwi ukosea hata kidogo.
mawakili kama sita
Hivi Ahmed, wale mawakili unawalipa wewe au ni Simba?
Wangapi kwani?
Umekuja nayo mmoja.
Sijui nani analipa, sio amejitolea.
Amejitolea.
Najua fisabilillah. Gari imepita.
Yaani kiasi kwamba unasahau.